Nimeshukuru siku ya leo kwa yale maana wamenijengea nyumba na nilikuwa sina nyumba, sababu tangu bibi yangu akufwe, kijana yangu akakufwa, nilikuwa sina nyumba, nilikuwa nalala tu nje tu, lakini nimeshukuru Mheshimiwa Didmus Barasa yeye amenifanyia leo, naye afanyie mwingine. Si tuko tu nyuma yake, tunamuombea Mungu amlinde mpaka 2027 tutaona ile akitaka chochote tutampatia.
Sasa tumetoka huko Kamukuywa na Kalila, tumejengea mama nyumba, hakuwa na nyumba, alikuwa analala nje. Tumekuja Msembe hapo, tumejengea mama, alikuwa analala nje, tumejengea nyumba. Leo tuko Chesamisi, sasa tuko Chesamisi. Mzee alikuwa anajengea, analala nje. Hata ukiangalia vizuri hiyo, najua hii anapigianga nje, si ndio? Si umeona wote anapigia nje. Sasa mtu kama huyo anastahili kujengewa nyumba? Si unamwambiaje Didmus? Aendelee, si ndio? Aendelee kusaidia watu wengine, si ndio?
Ya TikTok.
Tulitoka huko tukaenda kwa Hawa Munyinyi
Unaona light iko sawa. Mic iko.
Sisi kama ofisi ya mbunge tunatarajiwa tujenge nyumba 3,000. Vile mlisikia mbunge akisema nyumba 3,000 ndio target ya mheshimiwa. Tukimaliza hiyo, watu wa Kimilili watakuwa hawana shida yoyote. Kwa hivyo sisi tumeamua kwamba kila siku, vile Mheshimiwa Obama amesema, kila siku tunajenga nyumba zaidi ya 6. Saa hii tunaelekea Maeni, tunaenda kwingine, kesho pia tuko Kamukuywa. Lazima tu make sure watu wetu nyumba ziko sawa.